Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiendelea na saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo la msingi Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni katika wale walio wacha Mungu, na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayeufunga mwezi wa mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ana imani na kutaraji malipo makubwa kabisa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, mmefaradhishiwa kwenu siyam, kwa maana kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama jinsi ambavyo walivyofaradhishiwa watu ambao waliokuwa kabla yenu, ili mkilifanya suala hilo la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali mna yakini na imani ya kwamba Allah atakupeni malipo makubwa na mkatekeleza yaliyo mazuri, basi bila shaka Allah anasema la'allakum tattaqun, hakika bila ya shaka mtakuwa wacha Mungu katika hali za aina kadha. Sasa biidhnillah, miongoni mwa fawaida kubwa za saumu ni kwamba tunapofunga saumu na tukafata utaratibu aliotuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, saumu itakuwa ni ponyo, saumu itakuwa ni afya, saumu itakuwa ni kinga dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha. Na hapa ndipo penye uhalisia wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama pale ambapo aliposema sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Ukilitazama maneno haya kwa mujibu wa watu wa fani ya nahau, wanaposema sumu, hii ni fi'lul amri litalab, maana yake ni kitendo cha kuamrisha kinachowataka watu wafanye sala hilo, ili watapofunga faida ni nini watakayoipata. Bila shaka ndiyo Mtume akasema tasihu, mtakwenda kupata afya baada ya kuwa mmefunga katika silsila na taratibu ambazo zimeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zikaelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tunafunga katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa maana min tului alfajri sadiqi, toka pale ambapo ilipochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka pale jua linapozama. Sasa jua linapozama, kwa mujibu wa wasia na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin, akatufundisha ili saumu tunazofunga ziwe ni saumu ambazo zitakazotuletea afya katika miili yetu. Basi Mtume akatuelekeza pia na namna ya kuftari, ili kadhalika tunapokwenda kuftari basi majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha namna ya iftar. Tunapokwenda kuftari, Mtume akatufundisha ya kwamba tuftari kwa kutumia rutabun. Rutab maana yake ni tende ambayo ilokuwa pevu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema kama tutakosa rutab, Basi tufuturu kwa kutumia tamrun, kwa maana tende. Na tende tunapoizungumza tamr, maana yake ni hii. Hii ndiyo tamru tunayoizungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini lau kama tamru pia tutakosa, basi akasema tuftari kwa kutumia maji. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallama amezingatia kwangu mimi pamoja nawe ambaye tumeingia katika mwezi wa Ramadhani na tunafunga mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekusudia kwetu tupate afya na tuwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache nitaieleza tende na fawaid zake katika iftar, kwa maana katika kufungua kwa kutumia tende tunapata nini katika miili yetu kwa mujibu wa ulama wanavyoni wal abhathul ilmi, na watafiti wa kiilmu wao wanasema tunapata nini kwa mujibu wa taaluma na maarifa na yanayokwenda sambamba na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, katika swala la kuftari kwa kutumia tende tunasema waqtul iftari wa nabda'u bitanawuli tamri wa shurbil miyah, kwa maana wakati wa kuftari ni jambo bora sana na inapendeza sana. Tunapokwenda kuftari basi tutumie tende, lakini kadhalika tutumie maji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ala ma yabiduna fa inna hadhihi al'ada hiya aktharu min mujarradi at-taqlidi wa anna at-tamra fa'alun lilghaya fi isti'adati taqati al-jismi ba'da siyami yawmin tawil. Bila shaka tunasema wakati tunapokwenda kuitumia tende, wakati tunapoftari, hii tende katika moja katika utendaji wake inafanya mwili wa mwanadamu kutengeneza msisimko wa kutosha, lakini kadhalika kutengeneza kiwango cha umeme ambao utakaotengeneza mfumo mzuri wa suala la inhidam, umeng'enyaji uliokuwa bora wa chakula. Baada ya kuwa tumetumia tende pamoja na maji kidogo, baadaye tukapata chakula, basi umeng'enyaji wa chakula katika matumbo yetu utakuwa ni mzuri sana. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa anataka mimi na wewe tupate afya, akatushauri sana na kutueleza al-iftar, kwa maana kufatir au kufungulia au kula, basi tuanze kwa tende pamoja na maji. Hii itatengeneza miili yetu kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watanawuli tamri qabla al-iftar yu'tina al-ihsasa bishabi', lakini kitendo cha mtu kuftari kwa kutumia tende kabla hajaanza kufakamia baadhi ya vyakula vingine, hii itamfanya huyu mwanadamu, kwa kuwa tumbo lake tayari limetengeneza taka, kwa maana hali ya msisimko na umeme unaotosha, hasa katika sehemu zinazoitwa asafaqa, kwa maana peritoneum, kwa maana zile kuta za utumbo wa chakula. Hii ina uwezo uliokuwa mzuri kabisa wa kumfanya mwanadamu asiwe ni mtu ambaye anayekula sana, kwa maana atakula kidogo na kujihisi ameshiba. Na hii ndiyo hali iliyokuwa bora, kwa sababu tukila kidogo na tukahisi tumeshiba, maana yake tunatengeneza afya iliyokuwa bora katika miili yetu, na ndiyo malengo na hadfu ya Bwana Mtume Muhammadin kutushauri sana tunapofunga wakati wa iftari tutumie tende kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema mimma yusaidu ala tajannubi al-ifrat fi tanawuli at-ta'ami lihtiwai hadhihi al-fakiha ala al-fitaminat wal-maadini alladhi yahtajuha al-jismu. Bila shaka tunasema ni katika tendo ambalo lau tutatumia tende, ni katika tendo ambalo litakalosaidia sana kutuepusha na kula sana, na tendo hili bila shaka litapelekea katika hali iliyokuwa bora na hivyo miili yetu kuwa salama, kwa sababu tunda hili ni katika tunda ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia lina vitamins mbalimbali, lina maadini mbalimbali, maadini ambayo yahtajuha aljismu, maadini ambayo mwili wa mwanadamu unayahitaji maadini hayo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nami nitasema machache Katika maadini hayo, ili tuone maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ili Ramadhani hii mimi na wewe tunapofunga na kuftari vizuri, basi isituache, bali tuache tukiwa na afya tele kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yuaddu tamru masdaran jayida lilpotassium. Tunasema hii tende imefahamika na kujulikana ya kwamba ni kitu bora sana ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ndani yake kuna maadini ya potassium. Yani tende ina kiwango bora, kiwango kizuri cha maadini ya potassium. Bihaithu yahtawi alhisatu alwahidatu minhu ala 14% min hajati aljismi alyawmiya, kiasi ambacho yani kokwa moja tu ya tende kwa namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala imebeba takriban asilimia 14 ya maadini ya potassium min hajati aljismi alyawmiya, ambayo yanayo kwa kiwango kinachohitajika katika mwili wa mwanadamu kwa kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mazingira kama hayo tunasema walpotassium ma'rufun aidan bifawaidihi alkathiratu liljismi fahuwa ya'malu ala taqwiyati al'adalat wa tanzimi dhaghti dam wa darabati alqalb kama annahu yuqallilu min khatari alisabati min saktati ad-dimaghiya. Tunasema na maadini ya potassium kwa maarifa na ujuzi ni maadini bora sana sana na yenye faida nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa faida zake, fahuwa ya'malu ala taqwiyati al'adalat, basi miongoni mwa faida zake ni kuzifanya mbavu ziwe vizuri katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini watandhimi dhaghti dam, kadhalika miongoni mwa kazi za maadini ya potassium katika mwili wa mwanadamu ni kupangilia, yani mfumo wa damu na kudhibiti kiwango cha damu katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika wa dharabati alqalb, na kupangilia mapigo ya moyo katika mwili wa huyu mwanadamu. Kama annahu yuqallilu min khatari alisabati min saktati dimaghia, kama jinsi ambavyo inafahamika yanapokuwa maadini ya potassium kuwa yapo sawa katika mwili wa mwanadamu, hii pia humlinda mwanadamu kutokana na madhara ya saktatu dimaghia, maana shock au stroke ya ubongo biidhnillah. Lau kama utafunga mwezi wa Ramadhan na ukaftari katika futari ambazo alizotuelekeza Bwana Mtume Muhammadin, pamoja na kupata thawabu nyingi na kujiweka katika nafasi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika utakuwa unanusurika kutokana na maradhi ya asaktatu dimaghia, maana yake stroke au shoki ya ubongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hali hiyo tunasema watamru yusahilu alamaliyata alhadmi at'am mimma yaj'aluhu masdaran sari'an litaqa. Lakini kadhalika na itende ambayo tunaizungumzia ni miongoni mwa chakula kilichokuwa kizuri kabisa ambacho kinachoweza kumjaalia mwanadamu, yani katika mfumo mzima wa umeng'enyaji wake ukawa mwepesi, ukawa mzuri, kwa sababu katika tende kuna kiwango bora cha umeme biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayusaidu mustawiyati glucose fil jismi min alaudati ila tabiatiha bisuratin faiqa, lakini kwa kuwepo kwa maadini au kwa kuwepo kwa glucose katika tunda hili la tende, na pili ambapo mwanadamu anapoitumia hii tende na akaiweka katika mwili wake, basi hii itapelekea kurejesha mwili katika hali yake ya kawaida, kwa maana mwili utakuwa na nguvu, utakuwa imara, kwa sababu tende nayo ina kiwango bora cha maadini ya glucose katika hali ya aina kadha. Nikimalizia ya kwamba yahtawi atamru ala nayasin, ya kwamba itende nayo imehifadhi kiwango cha homoni inayoitwa annayasin alladhi yusaidu ala tahlili taami litahwilihi ila taqa, yani nayasin ambayo kanuni yake inabadilisha chakula kwenda katika kitu kinachoitwa ataqa, kwa maana msisimko pamoja na umeme katika mwili wa mwanadamu, bilidafati ila ihtiwai ala vitamin B asadis. Lakini kama hiyo haitoshi, pia ndani yake kuna vitamin B 6 alladhi yusaidu ala numui shari wal adhafir, ambayo ina msaada mkubwa kumfanya mwanadamu kucha zake ziwe nzuri. Yani maana yake kama utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unayetaka urembo upendeze, ung'are, uwe vizuri, pia ukawa ukafata utaratibu wa iftar kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad, basi hii pia hutengeneza kucha zikawa nzuri, lakini hata nywele zikawa imara, zikawa safi katika hali ya aina kadha, kwa sababu ndani yake kuna vitamin B6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika na kwa kuwepo vitamin hii ina nafasi nzuri sana wa vitamin A, lakini kadhalika ndani ya tende kuna vitamin A alladhi yuhmi aljilda waluyuna walaghshiyata almakhatiya fi aljismi, ambayo ina nafasi bora ya kulinda ngozi, lakini kadhalika vile vile na kuyalinda macho na zile chembe chembe zilizokuwa bora ambazo zinazopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu. Basi tende ina nafasi bora sana sana sana. Hapa ndipo utabaini na kugundua maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni maneno yanayokwenda sambamba na wakati, ni maneno yanayokwenda sambamba na taaluma. Hivyo tukipita katika njia za Bwana Mtume Muhammad basi tumepata nusra, tukipita katika njia za Bwana Mtume Muhammad tumepata pepo, tukipita katika njia za Bwana Mtume Muhammad tumepata ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni machache katika mengi ambayo yanayopatikana katika tende, hasa katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Tunafunga mchana kutwa na tunapofika wakati wa iftar basi tunafungua kwa kutumia tende. Tuamini kabisa biidhnillah tunapata thawabu kwa kuwa tumetekeleza sunna, lakini kadhalika tunajitibu kwa kuwa katika utekelezaji wa sunna ndani yake kuna manufaa ya mwili, ndani yake kuna manufaa ya kiroho kwa hurma na utukufu wa Allah. Na ndio maana kuna maneno tunayosema hadiyun nabii dawaun waqtidau bihi shifa, mwongozo wa Bwana Mtume ni dawa, na yeyote atakayefuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad huyo amejihakikishia kupona kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.